Qauluhu khatama Allahu ala qulubihim hadha wa ma ba'dahu kal'illa wa dalil lima qablahu wal muradu bil qulubi al uqul wa hiya al-latifatu rabbaniyatu al-qa'ima bi shakli sanuburi qiyamu al-'ardhi bil jawhar au qiyamu hararati an-nari bil fahm. Qawluhu tabaa 'alayha hadha ishara ila al-ma'na al-asli fa atlaqahu wa arada lazimahu wa huwa adamu taghyiri ma fi qulubihim bidalili qawlihi fala yadkhuluha khairun. Wa fi al-qulubi isti'aratun bil kinaya haythu shabaha quluba al-kuffar bimahallin fihi shay'un makhtumun alayhi wa tuwiya au wa tawwa al-mushabbaha bihi wa ramaza lahu bi shay'in min lawazimihi wa huwa al-khatmu fa ithbatuhu takhyil. Anasema ya kwamba qauluhu khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri katika nyoyo zao. Hadha wa ma ba'dahu kal'illa, hii na ile ambayo iko baada yake kama vile illa, kasoro au dalili au sababu. Wa dalili lima qablahu, na ni dalili ya kile ambacho kwamba kiko kabla yake. Wal muradu bil qulubi al uqul, na mradi wa qulubi manake al uqul, manake akili. Amepiga muhuri Allah katika nyoyo zao, hii na ile ambayo kumbe kwa baada yake kama vile sababu na dalili ya kile ambacho kwamba kiko kabla yake. Na mradi wa kulube amepiga mihuri katika nyoyo zao, mradi wake maana yake al-uqul, akili. Wa hiya al-latifatu rabbaniya, na akili ni nini? Ni al-latifatu rabbaniyatu, ni kitu, ni sifa ya kiroho. Al-latifatu rabbaniya ni sifa ya kiroho, alqaima bishakli sanuburi, ambayo imesimama kwa kama vile umbile la mti wa msonobari, kama vile mti au mbegu za msonobari. Qiyamul ardhi bil jawhari, kusimama kwa sifa na kiini, kusimama kwa ardhi bil jawhari, sifa na kiini. Au qiyamu hararati nari bil fahmi, au kama vile kusimama hararatu nar, maana yake joto la moto, bilfahmi, na mkaa. Yani kusimama, tunaposema nyoyo na akili, akili ni sifa ambayo ipo kama vile umbile la mbegu za msonobari.